Ikiwemo za kijamii na kisiasa imekiri kupokea barua kutoka kwa Tume ya Sayansi na Teknolojia yenye dhamana ya kusimamia tafiti nchini humo ya kuwataka kutoa maelezo ndani ya siku 7 juu ya kutofuata taratibu za kufanya tafiti. Taarifa zaidi na Hawa Bioga akiwa Dar es Salaam.
Utafiti wa hivi karibuni wa Twaweza ulibainisha matokeo mbalimbali ikiwemo juu ya umaarufu wa rais kushuka pamoja na umaarufu wa vyama vya siasa nchini Tanzania kushuka. Ulizua mseto wa mawazo katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Ni wiki sasa imepita baada ya matokeo hayo. Mapema leo katika mitandao ya kijamii, barua kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia ambayo wana dhamana ya kusimamia tafiti zote nchini imesambaa na inaitaka taasisi ya Twaweza kutoa maelezo ndani ya siku 7. Meneja utetezi wa taasisi ya Twaweza Anastasia Lugaba anakiri kupokea barua hiyo kutoka tume.
Tumepokea barua kutoka COSTECH ambayo ni tume ya sayansi na inatutaka tuijibu ndani ya siku 7. Kwa hiyo tutaijibu na tunaifanyia kazi.
Kutokana na kauli hiyo ya Twaweza, kwa upande wa tume wanaeleza nini juu ya barua hiyo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii? Amos Nungu ni kaimu mkurugenzi mkuu kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia.
At least nafahamu kwamba wana vibali washakuomba zaidi ya mara mbili kwenye kumbukumbu zetu, wamo nafikiri mara nne wameshaomba vibali. Kwa hiyo sasa ndio maana swala lako ni gumu kulijibu, kwa maana ya kwamba inawezekana kwamba majibu wanayotoa yanatokana na vibali walivyoomba. Inawezekana kuna mengine wanafanya vibali ambavyo hawana, siwezi kusema hilo, lakini cha msingi kwamba wana vibali vinne. Kwa hiyo kumbukumbu yangu ninayo kwenye nani yetu.
Hata hivyo, mkurugenzi msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali Baraka Leonard ameiambia DW kuwa itaiangalia taasisi ya Twaweza kama kuna taratibu zozote za kisheria zimevunjwa katika utafiti wao. Ikigundulika watachukuliwa hatua ikiwemo kufutiwa usajili.
Lazima tutaangalia kama limesajiliwa kwetu, tutajiridhisha na hilo, tutajiridhisha kama linazingatia taratibu nyingine za utekelezaji, na kama tutagundua kwamba limesajiliwa kwetu tutachukua hatua. Kama shirika hali operate kwa kuzingatia taratibu, adhabu yake ni kuchukuliwa hatua tu kufutiwa usajili.
Lakini baadhi ya wadau wa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali wanasema kuwa hatua zinazochukuliwa dhidi ya taasisi ya Twaweza huenda matokeo ya utafiti hayakuridhisha baadhi ya mamlaka zinazohusika, ambapo Twaweza imekuwa ikifanya tafiti zake tangu mwaka 2012. Katika hatua nyingine, serikali imeanza kuchukua hatua ya kuboresha sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2001. Hii inatajwa kuwa ni kutokana na baadhi ya mashirika hayo kwenda kinyume na utaratibu wa sheria.